Kwa majina naitwa Hamisi Mohamed Nalambulia. Mimi ni mkazi wa Chanika, mtaa wa Tungini. Namba ya nyumba ni 738 na nimekuja hapa kwa ajili ya kuchukua cheti cha kuzaliwa, na bahati nzuri nimefika muda si mrefu, ndani ya dakika 5 nimefanikiwa kupata cheti changu. Lakini wito wangu kwenye zoezi hili, kwanza kabisa ni zoezi muhimu sana, na hasa kwa jamii sisi ya Watanzania, kwa sababu pale mwanzo ilikuwa inadhaniwa kuwa vyeti vya kuzaliwa vinawahusu sana watoto wadogo, lakini kumbe umuhimu wake ni mkubwa sana. Na hata hili zoezi lilivyoanza, nakumbuka ni tarehe 1 au tarehe 2 hivi ya mwezi huu, siku ya kwanza na ya pili watu walikuwa wachache sana, lakini kadri siku zilivyokuwa zinaendelea, kwa sababu ilikuwa ni zoezi la wiki nzima, lakini siku 3 za mwisho zilikuwa ni nzito sana, kwa sababu watu walikuwa wengi. Sasa wito wangu kwa serikali kuendesha hizi program, basi alau ingekuwa inafanywa hata mara kwa mara ili kuwafanya watu waweze kupata, kwa sababu ninaamini watu wengi sana walichelewa na zoezi likawa limemalizika. Kwa hiyo mimi naamini ni kwamba kama litafanyika hili jambo mara kwa mara kwa ajili ya kuleta hizi huduma, na sio tu hizi huduma, nyingi zinatakiwa ziletwe. Kwa mfano hata wa passport pia, badala ya kwenda kule kusumbuka kule, kama lingekuwa linaletwa huko, nafikiri pia Watanzania walio wengi wangeweza kufaidika na huduma hiyo. Asante sana.
Kwa jina naitwa Fatma, mkazi wa Chanika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu RITA kwa kutuletea hii huduma. Tunamshukuru kwa kweli. Tumepata vyeti bila shida, tumefuatilia siku moja lakini tumekipata cheti ni hichi hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana RITA, tunaomba wazidi kutuletea huduma hii kwa hali na mali. Kwa kweli tumefurahi sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata cheti cha mwanangu bila ya shida yoyote kwa gharama nafuu. Kwa hiyo tunawashukuru sana RITA, Mungu awabariki.